Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd. Tunaendelea na darsa zetu za AHKAAM ATTAJWIID, na leo tumeleta klipu hiyo. Mwanzoni kabisa kuna aya za Suratul Baqara ambapo huwa inaanza na mazoezi, inatoa hukumu. Ukisikiliza utaona jinsi ya utoaji wa hukumu, lakini klipu hiyo hiyo kuendea mwishoni kule ndio ipo darsa hii ya leo ambayo inaitwa Laam lharfi. Laam lharfi ni lamu ya herufi. Ni herufi zipi hizo? Ni herufi ambazo zipo katika herufi za istifhaam, yani za kuulizia, ambazo ni mbili. Ya kwanza ni hal, ya pili ni bal. Hii ina hukumu yake. Kama unakumbuka katika darsa iliyopita tulisoma herufi za lam saakina kwenye vitendo, yani lam ya kwenye vitendo. Vile vile ilivyo hukumu za lamu ya vitendo, basi na hii lam saakina ambayo inakuja kwenye hizi herufi inakuwa ni vile vile hukumu yake. Kivipi? Yani inapokuja lam, mfano katika maneno mawili ambayo ni hal na bal, ina maana hii lam inapokuja lam saakina kwenye herufi halafu zikaja herufi zote zile katika herufi zile za Kiarabu, basi itakuwa ni idhhar, kwa maana utaidhihirisha ile lam sasa bal, yani utaidhihirisha ile saakina na hal al, isipokuwa itakapokuja katika herufi mbili tu, basi herufi ya ra na herufi ya lam, hapo sasa itakuwa ni idgham. Maana idgham ni kuingiza kitu kwenye kitu. Kwa hiyo kama hapo tuliposema hal lakum, naona hal lakum imekuja hal saakina, halafu imekuja la mutaharrika, zimekuja lamu mbili, moja saakina, moja ina haraka. Tukisema ina haraka maana yake ina fatha, kasra au dhamma. Hizi ndio haraka. Kwa hiyo baada ya kusema hal lakum, kwa hiyo itakuwa ni hukumu ya idgham. Kwa hiyo utasema hal lakum, ina maana hii lam saakina utaingizia kwenye lam mutaharrika moja kwa moja. Au kama hapo alipoleta mfano wa pili bal, unaona imekuwa bal, ilikuwa useme bal halafu na la, imekuja lam saakina halafu imekuja lam mutaharrika. Kwa hiyo utachukua hii lam saakina itakuwa ni idgham, utaingizia kwenye lam, utakia na shadda, utasoma bal, utasema bal. Ina maana hapa kama hii lam saakina haipo kwa sababu imeingiziwa kule kwa kuwekewa shadda. Na vile vile katika ra inapokuja lam saakina halafu kaja kama hapo aliposema barrafa'ahu, unaona hapo barrafa'ahu, asli ilikuwa vipi? Bal rafa'ahu, bal lam saakina halafu imekuja re. Kwa hiyo tukisema ikija lam saakina mbele yake ikija ra, ina maana itakuwa ni idgham, maana yake unaiingizia hii lam kwenye ra, halafu ra inakiwa shadda inakuwa lam haitamkwi tena. Kwa hiyo utasoma barrafa'ahu baada ya kusema bal. Kwa hiyo ndio hukumu yake ya hii lam saakina ambayo inakuja kwenye herufi hizi ambazo ni hal na bal. Kwa hiyo ni kwamba kwenye herufi ya re na lam basi moja kwa moja inakuwa ni idgham. Ama katika zile herufi nyingine zote zilizobakia ukiacha hizi mbili, basi hapo itabidi uidhihirishe ile sakina ambayo ipo kwenye lam, yani utaitaja vile tu hal halafu na ile bal. Kwa hiyo ndio hukumu yake. Ama lakini sasa kama hapo tuliposema bar rafa'ahu, hii katika Suratul Mutaffifin aya 14 pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kalla bal rana ala, unaona hapo imekuja lam sakin alafu imekuja re, lakini hii haitoingia katika hukumu hii ikawa ni idgham, hapana, kwa sababu pale bal imewekewa kisini pale juu. Kwa hiyo hii sin inamaanisha kwamba sakta, yani kwamba usite kidogo halafu ndiyo uendelee. Halafu na ile ra tunaona kwamba haikuwekewa nini, haikuwekewa shadda kwa sababu haimo, hii imevuliwa katika ile hukumu ile kule. Kwa hiyo ukisoma katika kisomo chetu tunachosoma huko Afrika Mashariki, yani kisomo cha Hafsa, basi ni lazima usimame pale useme kalla bal rana. Una maana huwezi kuifanya idghamu ukasema kalla barrana ala, hiyo ni makosa kwa kisomo hichi. Ama kwa visomo vingine hivyo basi unaweza ukasoma hivyo, lakini kwa kisomo chetu hichi ni makosa kusema. Kwa hiyo hii inatakiwa imevuliwa, hii haimo katika hukumu ile kule ambayo ni ya idgham. Hapa itakuwa ni kama vile vile idharu, utasoma kalla bal rana ala qulub. Kwa hiyo usiunganishe ukasema kalla barra, hapana. Ukisoma hivyo itakuwa ni makosa. Hii ndio darsa yetu ya leo, inshallah tutakutana kwenye darsa nyingine. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.